Died or when
Tukisalia huko huko kaunti namba 43 ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuhutubia kongamano la ugatuzi ambalo linaendelea katika kaunti ya Homa Bay. Kongamano hilo linajadili maafikiano ya changamoto za serikali za kaunti chini ya mfumo wa ugatuzi. Wanahabari wetu Laura Otieno, Crispin Otieno pia wanahudhuria kongamano hilo, na sasa tunaungana mubashara na Laura Otieno ambaye anafanya kazi kwa bidii kabisa kwenye kongamano hilo ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yamesemwa na Raila.
Naam, Babu, tuko hapa katika kaunti ya Homa Bay ambapo kongamano la ugatuzi bado linaendelea na kumekuwa na masala mbalimbali. Hii leo maudhui kuu ilikuwa ni masala yanayohusiana na haki za kibinadamu. Kumbuka kwamba afya ni kigezo muhimu na kuna wale ambao wanasema kuwa afya pia ni haki ya kila mmoja. Kwa hivyo kumekuwa na majadiliano kuhusiana na ni vipi huduma mbalimbali zitalainishwa zaidi katika sekta ya afya, ikiwemo ni masala ya vita vya kijinsia ama violence ya kijinsia ambapo kina mama wanafaa kuhusishwa, pia ni jinsi gani ambavyo mimba za mapema pia zitashughulikiwa. Hapa kidogo pengine kwanza ningezungumza na mwakilishi wadi ambaye alikuwa hapo. Ulikuwa unasema kuwa mnataka sana ile Ward Development Fund wasaidie, na leo tunaona kama wanasema kuwa ni muhimu watu wazingatie haki za kibinadamu, masuala ya GBV, masuala ya teenage pregnancies. Kwa hivyo nyinyi kama wawakilishi wadi mkipata fedha hizi, ni kipi ambacho itakuwa ni mambo ya kwanza ambayo unafanya kuhakikisha kwamba masuala haya yanashughulikiwa?
Okay, kwa majina naitwa Absalom Odhiambo Onyango, mimi ni MCA kutoka Korogocho Ward. Venye umesema, rais ametupatia sasa ile autonomy ya kufanya kazi kama ma MCAs, tunashukuru sana. Ya pili, venye ningependa kusema ile mambo ya Ward Development Fund, tunaomba Mheshimiwa His Excellency angalie kwa sababu MCA sana kitu yoyote ambaye anaweza control nayo ward. Tunataka MCA akuwe empowered ndio tupeleke mambo mashinani. Ya mambo yenyewe umesema hizo zingine, tukipatiwa hiyo majukumu tutawakilisha zaidi na ikishe mambo tumeweka sambamba. Yes.
Naam, shukran sana. Hii pia hapa niko na Crispin Otieno mwenzangu ambaye amekuwa akizunguka sehemu mbalimbali. Crispin, naona kama eneo hili limejaajaa watu kutoka matabaka mbalimbali. Ni nini ambacho umeona katika pitapita zako hii leo?
Na Laura, kwa sasa nimetoka katika ufuo wa ziwa Victoria ambapo nimekuwa nikitangamana na watu kutoka matabaka mbalimbali, viongozi mbalimbali. Unajua kwamba ni katika kongamano kama hili ambapo unapata nafasi adimu ya kutangamana na magavana kutoka kaunti zote nchini. Kwa hivyo mahali ambapo nilikuwa ndipo kiongozi wa ODM Raila Odinga ametua na ujumbe wake rasmi katika eneo hili ambapo mpaka sasa amekwisha tua katika uwanja huu ambapo tulipo kwa sasa, uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay, na anatarajiwa kutoa hotuba yake rasmi. Kwa hivyo tutakuwa tukisikiza jinsi ambavyo matukio yatakavyokuwa yakijiri katika ukumbi kuu katika uwanja huu, na vile vile tutakuwa tukisikiza tu kutoka kwa washikadau mbalimbali ambao wamehusishwa katika mchakato huu mzima. Laura.
Naam. Na unajua kwamba Raila Odinga amekuwa mmoja wa wale watu ambaye alipigania sana ugatuzi kuanzia enzi zile za ilikuwa inaitwa majimbo wakati ule, na sasa tunaona kama ugatuzi unakita kambi, na kama alivyosema Crispin ni masala ya haki za kibinadamu ambazo zinashughulikiwa kwa mahala pakubwa. Kwa hivyo Crispin, pia kando na masala ya kibinadamu, ulikuwa umeenda kule nje, watu leo wanasemaje? Manake ni siku ya tatu ya kongamano hili, biashara iko vipi na watu wanasemaje?
Naam, Laura, biashara kwa hakika biashara imenoga katika kaunti hii ya Homa Bay na watu wana matarajio mengi. Jana wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa katika uwanja huu, walikuwa na mengi ya kuzungumzia, ulivyosikia jinsi ambavyo rais alizungumza alipokuwa hapa, na hii leo itakuwa ni zamu yake Raila Odinga kuzungumza na Wakenya kando na wale ambao wako katika uwanja huu. Kwa hivyo matarajio ni mengi tu kusikia atakuwa akizungumziaje kuhusiana na masuala ya ufisadi, atakuwa akizungumziaje kuhusiana na masuala ya uongozi, na vile vile kuhusiana na swala kuu ya leo ambapo hii leo tunazungumzia swala la afya ama swala la kiafya na vile vile haki za kibinadamu.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Babu, basi tumekita kambi eneo hili, tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu ni kipi kinajiri katika kongamano hili la ugatuzi hapa kaunti ya Homa Bay, ambapo Crispin Otieno ameshikilia kikosi upande mwingine, mimi pia niko ule upande mwingine. Kwa hivyo itakuwa ni mambo bomba kabisa kutoka kongamano hili kaunti ya Homa Bay. Babu.
Asante Laura pamoja na Crispin kutoka gatuzi namba 43 ambapo ni Homa Bay.